Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Sasa leo hii tunakuja na update nyingine ambapo hii hapa inamuhusu msanii kutoka Tanzania, Dar es Salaam, ni Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz bwana amepiga dili, ni kwamba amesaini mkataba ambao sio wa mchezo mchezo. Yani Diamond Platnumz ni kwamba siku hii ya leo ni kwamba amepiga dili moja kabambe, yani hiyo ni kutoka katika kampuni mojawapo ya sabuni, kampuni mpya kabisa ya sabuni ambayo inafahamika kwa jina la Nice One Washing Powder. Bwana, hiyo ni moja ya kampuni ambayo imekuwa introduced na wameamua kufanya kazi na msanii huyo Diamond Platnumz kwa ajili ya kutangaza bidhaa zao na brandi yao kwa ujumla katika nchi hii ya Tanzania kwa kutumpitia msanii huyo Nasibu Abdul. Sasa ni kwamba dili hilo linasadikika kwamba ni dili la pesa nyingi sana ambapo Diamond Platnumz amekata dili hilo, amesaini mkataba wa muda wa miaka miwili, ambapo alikuwa katika press conference, katika mkutano ambao amefanya wa kampuni hiyo ya Nice One Cleaning Powder, yani kampuni hiyo ya sabuni. Ni kwamba Diamond Platnumz alikuwepo akiongea na waandishi wa habari na watu wengine wa muhimu katika mkutano huo, ambapo alikuwa akisema kwamba ukiniona mimi niko sehemu ujue wako vizuri. Yani hilo ni moja kati ya maneno ambayo amekotiwa Diamond Platnumz akisikika akizungumzia kuhusiana na kampuni hiyo ya sabuni. Na pia vile vile msanii huyo wa muziki Diamond Platnumz siku hiyo ya Jumatano, yani leo, ni kwamba amekula dili hilo la kuwa balozi kutoka kampuni hiyo ya Nice One Cleaning Powder. Na pia vile vile mwimbaji huyo amesema kwamba mwimbaji huyo amesaini mkataba wa miaka miwili na kampuni hiyo. So hicho ni kitu kizuri sana kwake yeye Diamond Platnumz. Ni bonge moja la dili, amepata fursa nyingine. Ni watu wamemwamini, wameamua wafanye naye kazi. Lakini pia vile vile kitu ambacho kimeshtua watu au kitu ambacho kimecatch attention kubwa katika mitandao ya kijamii ni ile entrance ya Diamond Platnumz, yani jinsi alivyoingia katika mkutano ule. Ni kitu ambacho kimeshtua sana watu wengi sana na ni kitu ambacho kimetrendi na kimesambaa, video zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii. Ni kwamba Diamond ameingia pale. Ya entrance ya Diamond Platnumz ndio kitu ambacho kimetrend zaidi, ni jinsi alivyowasili katika ile hotel ya Hyatt Regency. Ni kwamba aliingia pale na mabodyguard takriban 30, ambapo ni kitu ambacho kimetrend sana katika mitandao ya kijamii, kitu ambacho video zimesambaa mno katika mtandao wa Instagram, watu wakiwa wanauliza au wakiwa wanahoji na kudiscuss swala zima la Diamond Platnumz kuingia pale katika press conference ile au mkutano na mabodyguard 30. Watu wamekuwa wakijiuliza, je, alienda katika mkutano au alikuwa anaenda vitani? Yani ni kitu fulani hivi cha ajabu kidogo, sio kitu cha kawaida sana kwa msanii kuwa na mabodyguard 30 kwa ajili ya mkutano. So hicho ndio kitu ambacho kimetrend sana. Je, wewe unazungumziaje swala zima la Diamond Platnumz kuingia katika mkutano huo hapo katika hiyo hoteli ya Regency kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na ubalozi ambao ameupata hivi karibuni na kampuni hiyo ya sabuni? Na pia vile vile dondosha maoni yako katika comment section. Je, unaona ni kitu cha kawaida au unalizungumziaje swala hilo la yeye kuingia na mabodyguard 30? Na pia vile vile dondosha pongezi kwa Diamond Platnumz kwa kupiga dili hiyo hapo kwa muda wa miaka miwili. Amesaini na kampuni hiyo kuwa kama balozi wao kwa muda wa miaka miwili. Ni bonge moja la, ni kitu kizuri kwake, ni kitu positive. Weka maoni yako, na pia vile vile usisahau kuwa karibu na channel yetu kwa kubonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inafuata hapo mbele. That's it. Bwana, hii ni East Drama. Unaweza kunifollow kupitia ukurasa wangu wa Instagram mkabiloni_wiz, and now your boys out.